Ya leo, jioni nzuri, tukiwa na afya, ili tukusanyike mahali hapa tumshangilie Yesu. Hebu mshangilie Yesu. Haleluya!
Amina.
Karibuni sana watu wote, wakubwa kwa wadogo. Ninawakaribisha wenyeji wa kitongoji hiki mnaotusikiliza mkiwa majumbani, na wale ambao mmetufikieni katika mikutano hii, na wale ambao mnatufuatilia katika mtandao wa YouTube katika chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, mahali popote mlipo, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jioni nyingine tena, Mungu amenipa kibali nisimame nilete maneno yake matakatifu, tushare pamoja kwa habari ya dunia yetu katika nyayo za kizazi cha Sodoma na Gomora na kizazi cha watu wa gharika. Dunia yetu inakanyaga katika nyayo za vizazi hivyo, na hivyo usikose hotuba za jioni ya leo. Jana tulikuwa na hoja ambayo ilituonyesha mabadiliko makubwa ya tabia nchi katika sayari dunia, na ikatuonyesha ya kwamba dunia inaomboleza, inazimia. Neno la Mungu likatuambia, kama huamini kawaulize wakulima ya kwamba mazao yameteketea na kuangamia mashambani. Wengine ni kwa mafuriko ya maji, upande wa pili ni kwa jua. Usidhani mvua inavyonyesha hivi kwamba dunia nzima inanyesha. Kuna nchi zingine hawajapanda, lakini sehemu nyingine mvua zimenyesha, lakini nazo zimekuwa changamoto. Jana neno la Mungu ikatuambia, kama huamini waulize wafugaji. Leo kondoo na mbuzi, ng'ombe wanatundikwa sirinji. Uongo ukweli? Leo kuku wanawekewa diripu, wana matone, chochote. Na tukaambiwa ni dalili tu zituonyeshe kwamba tunakokwenda ni wapi. Biblia ikasema Bwana ana neno analotaka kuambia wakaaji wa dunia ya kwamba dunia hii unapoyaona hayo, ajali yake imekaribia, majira yamewadia. Kwa nini? Isaya akasema wameziasi amri za Mungu, wameibadili amri ya Mungu, ndiyo sababu laana imeila dunia hii. Neno la Mungu ikatuambia ni Yesu pekee ambaye akitafutwa na kila mmoja, akakubaliwa na kila nyumba, kila familia na kila moyo, ndiye mfalme wa amani tunayemtazamia. Muda si mrefu anakuja. Ufunuo 1:7, msomaji,
Naam, kitabu kile cha Ufunuo 1.
aya ile ya 7,
Tayari nimeshaiona Ufunuo 1 na ile ya 7. Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu,
tupe habari. Rafiki zangu, jioni ya leo neno la Bwana linasema, tazama yuaja na mawingu,
tazama yuaja na mawingu,
tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
na kila jicho litafanyaje?
litamwona,
Kila jicho litafanyaje?
litamwona.
Haji kwa siri, ha? Maana anakuja kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kuja kuihukumu dunia, na hivyo kila jicho litamuona, hata waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watafufuliwa. Tazama anakuja na mawingu, kila jicho litamuona. Lakini dunia itagawanyika katika makundi mawili. Kuna watu watamuona na kushangilia, wale waliomwamini Yesu na kulipokea neno lake. Kama vile ambavyo umekusanyika namna hii jioni ya leo, si bure. Neno hili linawatayarisha, mkimuona mseme, tazama huyu ndiye tuliyemngoja. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna wengine watamuona wakiambia milima na miamba, ole wetu kimeumana, tunawezaje kustahimili katika utukufu huo? Maana hawakupenda kutubu na kuungama dhambi. Na mwenye dhambi hawezi kumuona mfalme wa utukufu anakuja akastahimili kumuona. Rafiki zangu, baba na mama na watoto, ni saa ya kuungama dhambi kila mmoja. Jihoji kila mmoja, hakuna asiyejua maisha yake. Jihoji maisha yako yanapatanaje na maagizo ya Bwana. Tazama yuwaja na mawingu, kila jicho litamuona. Jioni ya leo niwakaribisha tena katika mada Kabla hajaja na mawingu, dunia yetu lazima ikanyage katika nyayo za kizazi cha gharika, lakini dunia yetu lazima ikanyage katika nyayo za kizazi cha Sodoma na Gomora. Msomaji,
Naam.
kitabu kile cha Petro, kitabu cha Petro sura ile ya pili, Petro wa pili sura ya pili aya ya 4 hadi ya 7.
Naam, kitabu cha waraka wa pili wa Petro na ile aya ya pili.
Marafiki zangu, siku ni chache, tuna siku tatu, mambo ni mengi ya kusema, lakini Mungu kwa neema yake amechagua mambo ambayo ni msingi sana, yatakayogusa maisha yetu, yatakayotuongoza kwenye toba, tubadilike hata kwa machache ya siku tatu, yawe yametosha kutuandaa akina baba na akina mama na watoto kwa ajili ya kumwabudu Yesu na kumngoja Yesu, na anapokuja tuwe wenye kufaulu na washindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tupe habari msomaji.
Kitabu cha waraka wa pili wa Petro na ile aya ya pili mstari wa 4 mpaka wa 7.
Ndiyo. Aha.
Biblia inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa,
Ndugu zanguni, kwa maana Mungu ikiwa hakuwaachilia malaika waliokosa,
bali aliwatupa shimoni,
bali aliwatupa shimoni.
akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Aha. Ndiyo.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
bali alimuhifadhi Nuhu,
bali alimuhifadhi Nuhu
mjumbe wa haki,
mjumbe wa haki.
na watu wengine 7,
Akamuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7.
hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Hapo alipoleta gharika katika ulimwengu wa wavunja amri za Mungu.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
akiipindua na kuifanya majivu,
akaipindua na kuifanya majivu,
akaifanya iwe ishara,
akaifanya, zingatia, akaifanya iwe ishara.
naam, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu.
Kumbe hukumu hizo zilizotangulia kuwagharikisha watu kwa maji, akamhifadhi Nuhu na familia yake ya watu 7 wengine, jumla wakawa 8. Lakini Sodoma na Gomora akaipiga kiberiti ikawa majivu. Lutu akasalimika peke yake na watoto wake. Aliifanya kuwa ishara kwa vizazi vitakavyokuwa havimchi Mungu. Aha.
Baada ya haya, naam, baada ya haya akamwokoa Lutu, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Ndiyo. Ndugu zanguni, maneno haya ni mazito. Umewahi kujifunza na kusikia habari za gharika kwamba watu walizama. 8 walioingia kwenye safina baada ya kuambiwa ingia, wakaingia. Umejifunza na ukasikia habari za Sodoma na Gomora kwamba iliunguzwa kwa moto. Neno la Mungu linasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano. Wakorintho wa kwanza 10:11. Yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano ili kutuonya sisi tunaofikiwa na miisho hii ya zamani. Hayo yaliyowapata yalikuwa ni sehemu sehemu, ni muonjo wa yale yanayokuja kupata kizazi hiki kinachoishi miisho ya ulimwengu. Msomaji,
Naam, kitabu cha Wakorintho wa kwanza na ile aya ya 10 na ule mstari wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
ndiyo walikuwa ni kama sisi,
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya nini?
Ya zamani.
Misho ya nini?
Ya zamani.
Na jana tulisema angalia mwisho unakuja ukupate, majira yamewadia. Kumbe hayo yaliyowapata hao vizazi yatuonye sisi. Sasa baada ya kupata aya hizo, Luka 17 Luka 17 aya 26 hadi ya 30.
Naam, kitabu cha Luka Mtakatifu Luka 17 na ile aya 30 anasema,
Luka 17 aya ya 26 hadi 30.
naam, aya 26 mpaka 30 nimeshafika. Anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Ndiyo. Sikiliza. Sikiliza rafiki zangu, sikiliza aya hii. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa katika siku ya kuja kwake mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Ambaye Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo 1:7, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Lakini tunaambiwa kabla hajaja sharti kama ilivyokuwa katika kipindi cha gharika. Tupe habari,
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alioingia katika safina,
walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Yale ambayo mwinjilisti ametufundisha dakika zilizopita, mtindo wa maisha hata katika masuala ya ndoa yalikuwa yakiendelea kama yanavyoendelea leo. Aha.
gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Gharika ilishuka ikawakomba wote, ikaangamiza wote. Twende
Na kadhalika,
na kadhalika. Sikia tena
na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu.
tena, kama ilivyokuwa katika siku za nani?
Siku za Lutu.
Unajua Biblia inajaribu kugusa haya matukio mawili kila yanaposemwa kwamba hayo yanatufundisha sisi kinachotujia. Aha.
Naam, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Tupe habari. Ehe. Ndiyo. Aha.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Ehe. Ndiyo. Maskini. Umesikia maneno hayo? Kwa sababu Mungu amechagua visa hivi viwili kwamba kabla Yesu hajaja lazima dunia yetu ikanyage katika matukio ya vizazi hivyo, lazima tuangalie kwa kina walifanya nini. Sasa kizazi cha kabla ya gharika kilichogharikishwa, tujifunze yaliyosababisha kumchukiza Mungu mpaka gharika ikaja ni yepi. Tunarudi kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 aya ya kwanza.
Naam, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na ile aya ya kwanza.
Ndugu zanguni, tukishayajua yaliyotokea wakati wa gharika, tuyaone leo yapo hayapo. Tukishaona yapo, jamani, tujue ya kwamba harufu ya moto imeanza kunukia. Aha.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Kipindi cha gharika tunapata habari, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa Mungu.
Ehe.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Wana wa Mungu wakawaona hawa binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakajitwalia wake wowote walio.
Wachagua.
Ehe, baada ya kufanya hivyo, ehe,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
ehe, koma kwanza. Kama ilivyokuwa katika kizazi cha kabla ya gharika, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na neno linaanza kutuambia kizazi kile cha kabla ya gharika, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike, pigia mstari jamani, wana wa nini? Wa kike.
Kike
Walifanyaje wana wa kike? Wana wa kike walizaliwa kwao. Aya ya pili. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa namna gani?
ni wazuri.
Ni wazuri. Kisha wakajitwalia wowote waliowachagua. Naomba usikilize. Kuna mambo ya kutafakari makuu mawili. Wanadamu walipoanza kuongezeka na kuzidi, wamezaliana, wameongezeka, wamekuwa ni wengi. Biblia inachambua hao wanadamu wakawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema wanadamu hao, wana wa wanadamu.
Hao kulizaliwa wana wa kike waliozaliwa, lakini upande wa pili kuna wanaoitwa wana wa Mungu ambao waliwaona hao binti za wanadamu. Wana wa Mungu ambao waliwaona hao binti za wanadamu. Haya makundi mawili yako hivi, ni makundi yaliyotokana katika uzao kutoka kwa Adamu. Adamu alipomzaa Kaini na Habili, Kaini akamuua Habili. Kisha Kaini baada ya kumuua ndugu yake Habili akatoweka kwa wazazi wao pale bustanini, akaenda upande wa mashariki wa Nodi. Biblia inasema Adamu na Hawa walipata mtoto mwingine akaitwa Seti. Huyu ndiye akaendeleza uzao mwema kama Habili, watiifu kwa maagizo ya Mungu. Lakini Kaini yeye akawa muasi, na hivyo akatoka katika uso wa Bwana akaenda mahali ambapo hataki kusikiliza sauti ya Mungu. Na hivyo hao wana wa wanadamu anatutambulisha uzao wa Kaini. Watu walianza kuongezeka uzao wa Kaini wasiotaka kusikia sheria na maagizo ya Mungu. Anaposema wana wa Mungu ni waliozaliwa kwa Seti, wacha Mungu, walioamua kufuata maelekezo ya Mungu ya ibada na matoleo na kila kitu. Sasa Biblia inasema hivi, walipoongezeka makundi yote hayo, hawa wana wa wanadamu, uzao wa Kaini, palizaliwa wanawake wazuri wazuri, eh? Kisha hawa uzao wa Seti, wana wa Mungu, ambao leo tunaweza tukasema kanisa la Mungu, wanaume na vijana wao wakaanza kuwaona wale wasio wa kanisani, wazao wa Kaini, binti zao, wanawake wao ni wazuri wazuri, na hivyo wakaacha kuoana wao wacha Mungu, wakaanza kwenda kuoa wasio wacha Mungu. Wakasahau Mwenyezi Mungu anasema msichangamane, mchanganyo Bwana Yesu anakataa. Na katika Wakorintho sura ile ya 6, Wakorintho wa pili 14 amesema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Mungu alikuwa amekataa, lakini wakaasi. Sikiliza tukio lililosababisha gharika ni wacha Mungu, wana wa Mungu kuacha utaratibu na kuwaona wana wanadamu kwamba ni wazuri na kwenda kuanza kuwaoa. Na ngoja nikueleze hivi, ni kweli kwamba kule kwa uzao wa Kaini walizaliwa wazuri wazuri, alafu kwa uzao wa Seti wakazaliwa wabaya wabaya wenye sura mbaya mbaya wanawake? Naomba nikwambie siri iliyoko kwenye haya mafungu. Uzuri unaosema hapo sio uzuri kwamba ni uzuri wa asili sana kuliko hawa wengine. Ulikuwa ni uzuri wa kujiremba, wa kujipamba, wa kujipodoa. Naomba nikunukulie maneno haya ambayo yanaeleza namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Nikurudishe katika historia fupi kwenye uzao wa Kaini, watoto waliozaliwa wa kike, ili tuone mwendelezo wa hao mabinti. Maana Biblia inasema kama mama alivyo ndivyo binti walivyo. Kwa Kaini, pamoja na kwamba alizaa watoto wake kwa waume, sikiliza majina ya watoto wa kike waliozaliwa kwenye uzao wa wana wa wanadamu kwa Kaini. Majina ya binti za Kaini tukishayapata na maana zake, tujue walikuwa ni watu wa aina gani. Kwanza, asili ya neno la Kiebrania linalozungumzia neno Nodi, kule ambapo Kaini alienda upande wa mashariki, kwamba katika nchi ya Nodi mashariki. Asili ya neno hili kwa lugha ya Kiebrania maana yake ni wanda au zulula, huku na kule. Zulula ndiyo inayoleta maana ya Nodi. Na ikumbukwe Shetani alipoulizwa na Mungu kwenye kitabu cha Ayubu kwamba unatoka wapi Shetani, akasema ninatoka kuzurura huku Kuna huko neno la Kiebrania ninatoka Nodi. Umeanza kuelewa? Kaini alipotoka bustanini pale ambapo ilikuwa ni mahali tunaweza tukasema kanisa la Mungu, Mungu anapowasiliana na watu wake, Kaini akaenda Nodi, mahali ambapo shetani alimwambia Mungu ndiko mahali anakokaa. Unaweza ukaona uzao wa Kaini. Sasa sikiliza, kuzurura au kutangatanga. Na majina ya watoto wa huyu Kaini aliyowazaa, nataka nipite kwa uchache watoto wa kike ili tuone kwenye gharika hawa wanaoitwa wana wa wanadamu walikuwa ni wazuri, uzuri wao ulikuwa namna gani? Tunakutana na mtoto mmoja ambaye anaitwa Ada. Ada. Huyu Ada kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 4 pale fungu la 19 utakutana na huyu Lamek akajitwalia wake wawili. Jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ukiendelea pale mbele unakuja ukutana tena Sila naye akazaa Tubali-Kaini, mfua kitu, chombo cha kukatia na cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubali-Kaini alikuwa na Ama. Hayo majina ndio tunataka tuyachambue. Sikiliza. Ada, neno jina, maana ya jina Ada maana yake ni urembo, mapambo au lembua. Umesikia neno jina Ada? Lembua, mapambo. Kuna binti mwingine anaitwa Sila. Huyu Sila kwa Kiingereza linaitwa Zila. Zila au Sila maana yake ni shadow, kivuli, kivuli. Au lina maana nyingine inaitwa tingling of the ear, yani kuwashwa kwa sikio, ambapo anapoliweka vizuri katika fafanuzi yake anasema yani msisimko wa hisia, kuwashwawashwa kwa sikio. Yani anayeitikaitika abe hata kama hajaitwa, anasikia kana kwamba ni mrusi, ameshageuka kuangalia, anastuliwa na nani? Umesikia maana ya hili jina? Au maana nyingine tingo. Hata kwa lugha ya kawaida ukisikia pale barabarani kwamba huyo ni tingo, huwa wanakuwa na kazi gani? Wanabeba nini? Umesikia, inatupeleka pia kwenye maana ya jina hilo tingo, kubeba. Na ndiyo maana huyu Zila, Lameki alikuwa ameshamuoa mke wa kwanza, ila kwa sababu kawaida jina lake ni kubeba, alimbeba pia akawa wa pili. Umewaona huwa uzuri wa hawa watoto, hicho kizazi. Twende tupite kwa wepesi. Mwingine alikuwa anaitwa Naama. Naama, jina Naama kwa Kiingereza maana yake sweet tam, alamba tam. Wasanii wanaimba. Ni jina la huyu mtoto, uzao wa nani? Kaini. Hawa ndio Biblia imesema wacha Mungu, uzao wa Seti, ukawaona wana wa Kaini, mabinti kwa wanawake ni wazuri, ni warembo. Ada, Sila, Naama, wenye kujipamba wakapambika, wenye kujiremba wakarembeka, kiasi kwamba wale wanaume wa ndani wakaona mabinti wa ndani kana kwamba hawafai, wakaanza kuwabeba kinyume na mpango wa Mungu. Kilichofanyika, mabinti wa ndani, uzao wa Mungu wa kanisani, wakasema tumebweteka, tumeachwa, na sisi tunaweza kujiremba tukarembeka. Nao wakaanza. Tunafuata kama ilivyokuwa nyakati za gharika, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Wa Adam.
Yaliyofanyika leo, wenye kujipamba dunia imejaa, hawaliziki na uzuri walionao, kiasi kwamba hata wakanisani wamefika mahali wakasema tumepitwa nao. Sasa wamo madaha. Uongo ukweli?
Ukweli.
Kama ilivyokuwa. Tunapoyaona haya, nachotaka kukuambia ndugu yangu, rudi kwenye neno peke yake, vinginevyo tutajuta. Haijalishi tumekaa kanisani miaka mingi, tumesikia mahubiri namna hii kwa siku 3, 4, 5 wiki, kama hatutayaishi hata hayo machache ya siku Tungeambiwa ya miaka 6 bila kuyaishi, tutaomboleza siku moja. Hapa ni kwa uchache. Sikiliza neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo kinasema walipowaona na kuwaoa, matokeo yake pakazaliwa kizazi ndicho cha watu wenye sifa. Watu wenye nini? Wenye sifa. Unajua leo mcha Mungu akishatamani ya ulimwengu, Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ukimwona mtu wa kanisani ameanza kufuata ya ulimwenguni, kinachobaki kwa kazi yote anayoifanya, badala ya sifa zimwendee Mungu, sifa zinabaki zake. Kama mhubiri ninahubiri lakini napenda ya ulimwengu, nikihubiri nataka sifa zote na umaarufu uwe wa mhubiri. Kama ni waimbaji wanapenda ya ulimwengu, wakiimba wanataka sifa zote itukuke kwa yao. Kama mtu yeyote, matokeo ya kuchanganya mambo ya dunia na ya Mungu, panatokea tabia ya kujisifu. Ndicho kile neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili sura ile ya 3 kwamba nyakati za mwisho zitakuwa za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kujisifu. Ni matokeo ya mchanganyiko ya kanisani na ya duniani. Na Biblia inasema baada ya kuwaona na kuwaoa pakazaliwa kizazi cha watu wenye sifa. Jambo jingine gumu na zito ni hili. Biblia inasema katika fungu la 4, msomaji, fungu la 4 la kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Hapa ndipo niwaulize swali. Nikiwauliza swali na ninyi mniulize swali, alafu tuswalikane, mwisho tuirudie Biblia itupe majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu punga mkono mahali ulipo.
Amina.
Haleluya. 6:4 Mwanzo, msomaji.
Naam, 6:4 Mwanzo anasema, nao Wanefili
Tupe habari. Nao Wanefili
walikuwako duniani siku zile,
kwamba
walikuwako duniani siku zile.
tupe habari.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Baada ya wana wa Mungu walipojichanganya na binti za wanadamu, kumbe wakati huo manefili walikuweko duniani.
wakazaa nao wana.
Ndio.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Hawa wana wa Mungu walipojichanganya wakazaa kizazi cha watu wenye sifa. Biblia inasema wakati huo kulikuwako manefili. Swali nalo wauliza, hao manefili walichimbuka kwenye uzao wa mtoto yupi wa Adamu? Maana wana wa Mungu ni uzao wa Seti, wana wa wanadamu ni uzao wa Kaini. Na Biblia imesema uzao wa Seti ukawapenda uzao wa Kaini, wakaona nao. Wakati huo kulikuwako manefili duniani. Ha? Inawezekana ulikuwa unapita kwenye hili fungu hujajiuliza maswali ya msingi. Hawa manefili walitokana na uzao gani? Ndipo imefika mahali watu wengine wakasema hamna, Adamu alikuwaga na mke mwingine huko Nodi na watoto wengine alikokwenda Kaini. Hapana, acha. Nodi ilikuwa ni makao ya shetani na mapepo. Zurura zurura huko Nodi, maana ya kuzurura. Sasa tujiulize, hawa manefili walikuwepo duniani, walikuwa wametoka wapi? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Sasa tunahitaji neno la Mungu liweke vizuri hili swali kwamba wakati huo manefili, maana kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, haya yanapotokea lazima na haya ya manefili tuyajue, tuyaone kwamba aha, kumbe ndiyo haya, ili tujue karibu Yesu anakuja. Sikiliza ndugu zanguni, tunaposoma katika kile kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu sura ya 36 ukurasa ule wa 487, au Pambano Kuu ile nyingine ukurasa wa 486, Pambano Kuu ya Kiingereza ukurasa wa 488 na ukurasa wa 489. Pale kuna paragrafu moja ambayo nahitaji msomaji wangu, unaweza ukanisomea hiyo paragrafu ambayo imeeleza habari za shetani kutumia utaalamu wa maabara. Umeshapaona?
Naam, kitabu cha Pambano Kuu Ukurasa ule wa 486 anasema shetani hufanya kazi kupitia nguvu za asili.
Tupe habari. Ehe. Tunatafuta manefili walikuweko, walitoka wapi? Sikiliza Mama White anavyoeleza utendaji kazi wa shetani alivyotenda kwenye kipindi kile cha gharika na anavyojiandaa kutenda kwetu kwa habari ya manefili. Twende.
Shetani hufanya kazi kupitia nguvu za asili kukusanya mavuno yake ya roho zisizojiandaa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Amejifunza siri za maabara ya ulimwengu na anatumia nguvu zake zote kutawala nguvu za asili kwa kiwango kile ambacho Mungu anaruhusu.
Ehe. Ehe. Neno ya nabii wa Mungu anasema shetani anatumia mbinu za maabara. Shika pointi, maabara. Na akifafanua kwenye kitabu cha Karama za Roho, Spiritual Gift, anasema, na kwenye kitabu cha Ellen G. White cha Bible Commentary, kitabu cha kwanza ukurasa wa 1086 paragrafu ya pili, amenukuu maneno haya: hapana hata moja ya mmea wa kudhuru uliopandwa katika bustani kuu ya Mungu. Lakini baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, mimea yenye sumu ilienea. Katika mfano wa mpanzi unaoelezwa kitabu cha Luka 8 aya ya 5 hadi 15, swali liliulizwa, Bwana, hukupanda mbegu njema shambani au katika konde lako? Limepata wapi magugu? Naye akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Magugu yote yamepandwa na yule mwovu. Kila mmea unaodhuru ni pando lake, kwa sababu ya mavumbuzi yake ya kuchanganya vinasaba, yani amalgamation. Hivyo kilichofanyika hata baada ya uumbaji, hakukuwa na mimea inayotengeneza sumu. Ila shetani kazi yake alianza kuchanganya mmea na mmea, anazalisha kitu, anazalisha mmea. Kwa hiyo ndio maana amesema amejifunza kuanzisha shughuli zinazofanyika maabara za kuchanganya hiki na hiki, anatokeza hiki. Naomba usikilize namna ambavyo anaendelea kuiweka vizuri katika kitabu hiki cha Karama za Roho, Spiritual Gift. Anasema, lakini kama kulikuwa na moja ya dhambi juu ya nyingine iliyopelekea kuangamizwa kwa jamii ya wanadamu kwa gharika, ilikuwa uovu ambao ulikuwa ni mkuu wa kuchanganya vinasaba vya mwanadamu na mnyama ili kutengeneza kiumbe kingine ambapo mfano wa sura ya Mungu uliharibiwa na kusababisha machafuko kila mahali. Viumbe hawa Mungu aliwaangamiza kwa gharika, maana mwovu ulizidi juu ya dunia. Kila kitu alichokuwa anawaza huyu mwanadamu kilikuwa ni kiovu tu. Mwanadamu alijiharibu, na kila jamii ya wanyama ambao Mungu alikuwa amewaumba aliagiza waingie katika safina, ambayo jamii ya viumbe wanyama na viumbe wote waliokuwa wamejichanganya au ni matokeo ya mchanganyiko wa vinasaba, Mungu ambaye alikuwa hakuwaumba, ambaye ilikuwa ni matokeo ya vinasaba, iligharikishwa kwa maji. Hoja ya msingi, manefili walikuwa ni watu waliokuwepo kipindi kile, lakini hawakuzaliwa na mwanamke. Hivi mnasikiliza? Manafili walikuwa ni watu waliokuwepo lakini hawakuzaliwa na nani?
Na mwanamke.
Kama vile leo duniani wenye simu janja, simu zenu zitumieni kwa faida. Ukienda mtandaoni ukagugo huko, wanakuletea kitu kinaitwa design babes. Design babies. Hii watakuletea leo. Dunia ina viwanda ambavyo wanazalisha binadamu, wanalea watoto. Wanachokifanya, wewe mama wanakwambia, wewe baba wanakwambia, hamna haja mke wako amwage damu nyingi kujifungua, okoa maisha ya mke wako, okoa maisha ya mama mtoto kujifungua. Unaweza ukachukua mbegu baba, ukachukua mama, wakaunganisha, wakapeleka maabara, wakazalisha huko kwenye maboksi huko, mtoto akatungwa, akakua, akamaliza kukua, unaenda kulipa bili, wanakupa mwanao.
Tumieni hizo simu muingie mtandaoni muone mambo yanavyokwenda. Na haya ndiyo yalitokea kipindi cha gharika, yanaitwa manefili. Hivi unasikia vizuri? Na leo dunia imeshaanza kuzalisha manefili, lakini ilikuwa sio manefili tu. Shetani alianza kama leo ambavyo wameanza. Mpango wa shetani ni nini? Mpango wa shetani, Mungu aliumba kwa siku sita. Baada ya kuumba siku ya sita kamuumba mwanadamu, siku ya saba kampa ibada. Na kimsingi tumeumbiwa ibada. Baada ya kuumba, tendo la kwanza ilikuwa ni sabato, ibada. Si unanielewa? Shetani mpango alionao mmoja ni kufuta uumbaji wote wa Mungu wa asili kupitia maabara. Leo utaona mahindi ya kisasa, mhogo wa kisasa, kiazi cha kisasa, mtama wa kisasa, papai la kisasa. Malengo ni yapi? Pakishatokea la kisasa, kile cha asili kimeugua batobato, hakibebi ni hindi, kimeharibika. Lengo la shetani kupitia maabara ni kufuta uumbaji wa Mungu original, pabaki uumbaji wake, maana yeye anasema ni Mungu wa dunia hii, na yeye anaweza akazalisha vilivyo vya kwake kupitia maabara. Umeiona hila ya shetani? Kuku wa kisasa, mbuzi wa kisasa, ng'ombe wa kisasa, kila kitu cha kisasa. Kikishatokea cha kisasa, kile cha asili cha uumbaji wa Mungu kinapandikiziwa sumu na magonjwa, kinaondoka. Lengo la shetani, Mungu alipomaliza kuumba mimea na wanyama vyote, siku ya sita akamuumba mwanaume na mwanamke. Na leo shetani ameshabadilisha mimea na mazao vya kisasa vyote. Leo amefika kwenye mwanadamu wa kisasa asiyezaliwa kwa tumbo la mwanamke. Sikiliza, hayo manefili, hawa wanaozaliwa duniani sasa hivi bila kupitia tumbo la mwanamke, wanapoanza kuwepo ni dalili ambayo upande wa pili wana wa Mungu wanaanza kutazama ya dunia, wanaanza kuona ya ulimwengu, wanayashobokea. Tayari goli linahitaji likamilike. Baada ya mwanadamu wa kisasa, haya manefili yanayosumbua, yanayotesa. Sikiliza, shetani ajenda yake, Mungu baada ya kuumba ile siku ya sita ameumba mwanadamu, siku ya saba Mwanzo 2 kasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Bwana akapumzika. Lengo la shetani anataka amalize kwa kupindua ibada. Ndiyo maana jana nilisema wameibadili amri, wameziharifu amri za Mungu. Lengo la amri za Mungu ni amri ya nne, amri ya Sabato. Shetani anapobadilisha uumbaji wake analeta sabato yake bandia, ambayo sio sabato ya siku ya saba. Hivi unaona hizo hatua? Ndiyo maana neno linasema kama ilivyokuwa wakati wa gharika ndivyo itakavyokuwa. Lazima tuyaone haya mambo. Furahia tu mahindi ya kisasa, viazi, lakini lengo shetani, mbegu za asili zinazotokana na uumbaji wa Mungu afute. Na ameshacheza mchezo. Leo kila mmoja anakimbilia vya kisasa. Na leo cha pili, manefili wameanza kuwepo. Dunia imeanza kuwa na watu ambao hawazalishwi na tumbo la mwanamke. Anachocheza cha mwisho ni ibada. Na Papa Francis anasema katika hotuba yake, designer babies, hawa watu ambao wanazaliwa bila kupitia kwenye tumbo la mama ni askari watakaotumika kwenye climate change, kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Maana yake nini? Hao ndio watu ambao wanaandaliwa watakaoungana na wale wote watakaomwabudu yule mnyama na sanamu yake, kuwatesa, kuwadhoofisha wacha Mungu. Ni mkakati kama alivyofanya manefili walivyofanya. Rafiki zangu, sikiliza, tuendelee mbele kidogo, tuangalie jambo jingine hapa. Na kwa sababu hiyo fungu linapotuambia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, nimeyachambua na wewe umeanza kuyaelewa. Unapoyaona haya yanavuma na kuendelea, naomba ujipeleleze wewe. Biblia inasema mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Wewe unakula kwa utukufu wa Mungu au unakula kama watu wa kipindi cha gharika?
Wanakula bila utaratibu, wanakunywa bila utaratibu, wanafanya bila utaratibu, chochote. Rudi, baba yako anakuita. Mungu anasema mwanangu rudi. Ndio maana Biblia inasema Mungu akagairi kwamba hiki kizazi kinachoonekana, nikiangalia kuku sio wale niliowaumba. Kuku ambaye anakuwa kwa miezi miwili wanakula nyama. Nikiangalia mbuzi, mahindi sio uumbaji wangu original. Shetani sasa hapa mpaka na mwanadamu mwenye sura yangu ameanza kutungishwa kwenye maboksi. Mungu akasema haya itawezekana. Na ndio hivi inasema kama ilivyokuwa ndivyo inavyokuwa kuja kwa Yesu, na yote haya dunia inacheza nayo. La mwisho amesema hali kadhalika kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Tumalizie Sodoma na Gomora tuangalie. Je, Sodoma na Gomora kulikuwa na yapi yaliyotokea? Sodoma na Gomora kulikuwa na nini kilichojiri Sodoma? Sodoma na Gomora. Sikiliza. Ili tujue kilichojiri katika Sodoma na Gomora, hebu nikuombe ndugu yangu. Twende kitabu cha Mwanzo, msomaji, sura ya 18.
Naam, kitabu cha Mwanzo na ile aya 18.
Uende Mwanzo 18 sura ya 20. Mwanzo sura ya 18 fungu la 20 hadi 22.
Biblia inasema,
Ndiyo.
Bwana akasema,
Bwana akasemaje?
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Gharika tumemaliza, tuangalie Sodoma na Gomora, maana tumeambiwa ndivyo dunia yetu. Tukishayaona yote hayo, kila mmoja aondoke na majibu jioni ya leo. Hivi dunia ipo haipo? Kwa hizo dalili. Mungu akasema nimesikia kilio cha Sodoma na Gomora. Twende.
Naam, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sana nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Mhm. Bwana mwenyewe akasema nitashuka. Na muda hautoshi msomaji, unaweza kufuatia mafungu hayo. Ndipo tunakutana na kisa kinasema Bwana alishuka kwa umbo la kibinadamu akiwa na malaika wengine wawili, wakaja hadi kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawapokea, akawakarimu. Baadaye wakasema hapana, sisi tunaendelea kule, tumesikia kilio. Ila Bwana akabaki anaongea na Ibrahimu akasema, nisimfiche Ibrahimu, huyu ni rafiki yangu, nimwambie. Malaika wale wawili wao wakaenda Sodoma. Bwana akabaki anaongea na Ibrahimu. Alipomaliza kuongea na Ibrahimu, Bwana yeye akarudi mbinguni. Wale malaika wakaenda kujiridhisha, hivi tunayoyasikia Sodoma na Gomora ni yenyewe. Umeenda hadi fungu la ngapi msomaji?
Nimeishia 21.
Maliza hadi 22.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
Ehe. Ndio. Asante sana. Naenda sura ya 19 aya ya kwanza.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Aha. Lutu yule mwenye haki aliyeokolewa akiwa amekaa mlangoni jioni, akawaona wanakuja hawa wageni wawili, kumbe ni malaika. Tupe habari.
Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki.
Akawaona. Kawaida ya wacha Mungu ni wakarimu. Akaondoka akaenda kuwalaki.
Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
Ndiyo. Ndiyo. Tupe habari. Endelea.
mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu.
Mhm. Ndiyo.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Ehe. Wakasema hapana, sisi tutakaa hapa tu uwanjani kwako usiku kucha.
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
Akawasihi sana, nao wakakubali kuingia. Wakaingia nyumbani mwake, akawatengenezea chakula.
Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Ndiyo.
Hata kabla hawajalala,
Sikiliza mama yangu, baba yangu, sikiliza. Kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma. Sodoma kulikuwa na mambo gani ambayo mpaka wajumbe wa Mungu malaika walikuja kuangalia? Hata kabla hawajarara wameingia ndani. Nini kilitokea?
watu wa mji,
Watu wa mji wa Sodoma na Gomora,
wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba,
tupe habari, wakaizunguka nyumba ya
wazee kwa vijana kwa wazee,
wazee na mikongojo wanazunguka nyumba, na vijana damu inachemka wanazunguka nyumba. Ehe.
watu wote waliotoka pande zote.
Pande zote Sodoma na Gomora wamekuja pale kwa Mzee wameona kuna wanaume wameingia pale. Wana ajenda gani? Tupe habari.
Wakamwita Lutu,
Lutu!
wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Ehe. Kuna warembo wa kiume tumewaona wamekuja hapa kwako, wazee kwa vijana.
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Umesikia maneno hayo? Unaposikia tupate kuwajua, ukirudi kitabu cha Mwanzo kinasema Adamu akamjua mkewe naye akapata mimba. Sasa hawa wanataka hawa wanaume wapate kuwajua. Maana yake ni kwamba wazee kwa vijana wa Sodoma na Gomora walikuwa mashoga, wanaume kwa wanaume. Swali la pili, Mungu amesema alisikia vilio vya watu wa Sodoma wanaombolezea juu ya hiyo dhambi. Lakini swali, mbona waliookolewa ni familia moja, hivyo vilio wengine walikuwa wapi? Sio kwamba Sodoma na Gomora mcha Mungu alikuwa ni mmoja. Waliokuwa wanafanya ibada, walioitwa kwa jina la Mungu walikuwa ni wengi kama ilivyokuwa kwenye gharika, lakini wengi hawakuchukizwa na yale machukizo, ila mioyo yao ilianza kufuatisha namna ya dunia hii. Ndiyo maana hawakuokolewa, ila yule aliyekuwa anaumia moyoni juu ya yale mabaya. Mbaya zaidi, hata katika familia ya Lutu, ya hawa waumini, mke wake Lutu hakuokolewa na kudumu kote kwenye familia ya wacha Mungu, kudumu kote kanisani, aligeuka nguzo ya chumvi. Ninazungumza na wao unaotusikiliza ambao hamjaingia ndani ya kanisa hili. Ninajua mtaingia leo na kesho na kesho kutwa kwa neema ya Mungu akiwajalia roho inayotambua maneno haya. Ila mnapoliingia kanisa, ninaongea na wale tuliomo kanisani, ndugu zanguni, kuliingia kanisa alafu ukafanya mchezo juu ya maelekezo ya Mungu, Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Leo tumekuwa na mchezo, watu wanaliamini neno, wakiingia hawataki kubadilisha yale mambo ya kina mcharuko, ya kina Ada, ya kina Sila, ya kina Naama. Hawa wanataka waingie na mitindo yote. Wanaume wanataka waingie na tamaa zao zote na mambo yao yote. Tunajaza watu kwamba wanaenda, lakini Mungu anapokuja kutafuta wanaookolewa anapatikana ni Lutu peke yake, tena na mke wake haokolewi. Kumtafuta Nuhu ni yeye na familia peke yake, wakati walikuwa ni wengi, uzao wa Seti. Ndugu zangu, saa imefika. Ninachowaambia, neno la Mungu linavyosema, chonde chonde lishike na ujitahidi kuliishi. Usigeuke nyuma leo. Wewe uliopata neema ya kusikia ujumbe huu, sogea mbele ukimtafuta Bwana, na sogea mbele ndani ya kanisa la Mungu. Jioni ya leo usirudi nyuma kufikiria nyuma. Yale yote ambayo unajua neno la Bwana limekataa, ninakusihi nenda uyakatae na kuyaacha. Mwambie Yesu, nimejitoa kama nilivyo, nitengeneze. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama yuwaja na mawingu, kila jicho litamuona. Ila anapokuja, wengine wataomboleza, wengine watafurahia na kushangilia. Kwa nini? Pando la neno nao lipanda jioni ya leo ndio utakao kuzalia matunda kwamba utakuwa kundi gani, endapo kama utajali. Ombi langu, Bwana niwezeshe kila siku niishi maisha ya uchamungu, niwe miongoni mwa watakaookolewa. Wewe unamwambia ombi gani Mungu? Tafakari. Lakini sikiliza, leo yamefikia wapi? Tunaenda kwa ushahidi. Nikamate kitabu hiki, Malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Jana tuliona katika sanamu ya Danieli ilitueleza wakati dunia ikitawaliwa kwenye nyayo za miguu yenye vidole 10 kuwakilisha mataifa mbalimbali, muunganiko wa mataifa, hapo ndipo Yesu atakuja kama jiwe. Na leo Umoja wa Mataifa kama nyayo unaotawala dunia una malengo 17. Ni kupitisha malengo machache ili uone, je, tumekanyaga kwenye nyayo za Sodoma na Gomora au bado? Lengo la kwanza, tunahitaji tuende lengo namba 4. Tulisema shetani aliamua kutumia sayansi, elimu juu ya maabara Ingiza mambo yake. Sikia lengo namba 4 ambalo katika malengo 17 ya Umoja wa Mataifa ni lengo ambalo linasema quality education, elimu bora. Lengo namba 4. Katika gazeti ambalo lilinukuu kutoka Vatican tarehe 4 Novemba mwaka 2020 liliandika kuwa Papa Francis atoa wito kwa fungato la elimu ya ulimwengu mzima ambayo yenye ubinadamu katika kitovu chake. Ni gazeti la Vatican. Liko hapa, limenukuliwa na namna ambayo ilichukua mpaka na picha. Inasema katika maelezo nini maana ya elimu yenye binadamu katika kitovu chake. Gazeti hilo linasema Papa Francis alitoa wito wa kuundwa kwa mfumo wa elimu duniani kote wenye binadamu katika kitovu chake, wala sio Mungu. Papa anasema elimu kama tunavyojua ni kubadilishwa. Kwa hiyo wanataka watengeneze mitaala ya elimu ambayo watoto wote duniani wataanza kufundishwa, lakini katika elimu ambayo haina Mungu ndani yake. Yaani wajue kwamba yote yanayoonekana ni matokeo ya mwanadamu kupitia sayansi zake za maabara. Kwa hiyo utaangalia mahindi ya kisasa, kuku wa kisasa, ng'ombe wa kisasa, mahindi ya kisasa, mwanadamu anazalishwa. Ndiyo maana kwa kubadilisha mitaala ya elimu ili hata hao wanaozaliwa wanadamu, hao watoto wanapoenda shule, ambao si kazi ya uumbaji wa Mungu kwenye tumbo la mama, wajue tu kwamba kumbe wanadamu wote ni matokeo ya mwanadamu tu. Tayari hiyo imeanza. Nikupitishe lengo namba 15. Lengo namba 15 katika malengo 17 ya Umoja wa Mataifa inasema life on land, maisha katika nchi kavu. Sikiliza. Katika waraka wa Papa Francis uitwao Laudato Si, ambao ndiyo kitabu cha ajenda hizi, unasema hata dunia, mimea na wanyama na upepo na moto na maji na jua yanahitaji yaabudiwe pia ili kuendelea kutubariki. Kwamba ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunapomwabudu Mungu tuviabudu na viumbe. Mimea tuisifu, jua tulisifu, vitatuliza ghadhabu, vitabariki nchi, kwamba mabadiliko ya tabia nchi yatatulia, majanga yatakoma. Ninanukuu namna ambavyo ametoa utaratibu. Unapomwabudu Mungu unasema, usifiwe wewe Bwana wangu pamoja na viumbe vyako, hasa Bwana kaka jua ambaye ni mchana, na kupitia kwake yeye tunapata nuru, na ni mzuri na mwenye mwangaza wa ajabu kuu, na hubeba sura yako wewe uliye juu. Usifiwe wewe Bwana wangu. Kwamba jua ndio linatuletea sura ya Mungu. Wakati neno linatuambia Yesu Kristo ndiye aliyekuja amebeba chapa ya nafsi ya baba yake, akaja kumfunua. Yesu anawekwa pembeni, linainuliwa jua, ibada ya jua kwamba ndiyo inaleta sura ya Mungu. Lakini amesema, na usifiwe wewe Bwana wangu kupitia dada yetu mwezi na nyota mbinguni, uliwafanya wazi na wathamani na wazuri. Usifiwe Bwana wangu kupitia kaka upepo na hewa na mawingu na kila hali ya hewa. Sifa ziwe kwako Bwana wangu kupitia dada maji ambaye anatumika sana na ni mnyenyekevu na wathamani. Sifa ziwe kwako Bwana wangu kupitia kaka moto, kupitia yeye huangaza usiku. Imenukuliwa Laudato Si ukurasa wa 64. Na anasema ili kusuluhisha maisha ya nchi kavu, Papa anaagiza Jumapili itiiwe na viumbe visifiwe. Unaona tunakoenda? Mungu anaanza kuwekwa pembeni, tusifu viumbe. Lakini kitabu cha Warumi kinasema, msomaji, kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Mungu alikuwa amekwisha kuonya juu ya tukio hili zamani kabla hayajatokea. Hapa tu ni kutimia kwa yale yaliyotabiriwa. Kitabu cha Warumi 1,
Naam, kitabu cha Warumi 1.
kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza, naomba tusome katika lile fungu la 24.
Naam, kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi 1 na ule mstari wa 24.
Ndiyo
Biblia inasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Aha. Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Wamebadili neno la Mungu takatifu, kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudia kiumbe
wakakisujudia kiumbe.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
26.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ehe. Ehe.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ehe. Ndio. Umesikia neno la Bwana hivyo kwa limesema? Lilikuwa limeshatabiri watamwacha kumwabudu Mungu aliyeumba viumbe, wataelekezwa wanadamu kuanza kuumba viumbe, kusifu viumbe. Na wakifanya hivyo Mungu atawaacha. Akisha kuwaacha watabadilisha matumizi ya asili ya wanawake, na wanaume nao wataanza kuwakiana tamaa. Ndipo tulipofikia leo. Hebu sikiliza lengo linalofuata ambalo ni lengo namba 3 la Umoja wa Mataifa. Baada ya kukubaliana na maneno haya, lengo namba 3 linasema hivi, na kupitisha machache kati ya malengo hayo. Linasema lengo lile lengo namba 3. Namba 3, ngoja nifike hapo tuone. Amini, sio namba 3, ngoja nisogee kidogo. Namba 5, lengo namba 5. Gender equality, usawa wa kijinsia. Katika lengo hili namba 5, usawa, wanapozungumzia usawa na kijinsia, wamesema lazima mataifa yaweke mkakati kuwasaidia akina mama na watoto. Wamekuwa wahanga wa kuteseka, wamenyanyasika, wamefanya haya na haya, lakini nyuma ya pazia kwenye usawa wa kijinsia ndipo pameingizia haki ya usawa wa mashoga, kwamba mtu ana haki kufanya atakavyo. Mwanaume akimpenda mwanaume ana haki, mwanamke akimpenda mwanamke ana haki. Biblia ilisema Mungu akawaacha wakaanza kuwakiana tamaa. Tena wakuu wa nchi ambao tulitamani watatuongoza, wakuu wa madhehebu ambao wangetuongoza, ndio leo wanapitisha kwamba ndoa za jinsia moja safi kabisa. Tena akiwepo shoga ukamnyanyapaa, wewe unayemnyanyapaa unachukuliwa hatua. Pale kwa Sodoma na Gomora, fikiria, wanazunguka wanaume, vijana na wazee kubisha. Hakukuwa na serikali. Kilichokuwepo, shoga ana haki, kama leo wanavyosema haki za mashoga. Sijui kama nielewa. Serikali ile ile inasema shoga akijitangaza, hata kama ni kanisani, mkamtenga, kanisa mnalimwa vikwazo. Taifa lolote mkiuma msimamo, sisi hatutaki mashoga, hamuna misaada. Umeyaona hayo? Kama ilivyokuwa nyakati za gharika na Sodoma na Gomora, ndivyo inavyokuwa kuja kwake Yesu Kristo. Haya ni machache kati ya mengi, lakini ngoja nikueleze lengo la mwisho. Mengine Bwana akitujalia tutaangalia lengo namba 17. Katika haya malengo 17, lengo la mwisho ni lengo la 17. Wanasemaje? Lengo namba 17 inasema partnership for the goal, ushirikiano kwa ajili ya malengo. Lengo la mwisho ni kwamba serikali zote za dunia zinatakiwa kuhusika kusimamia malengo hayo ya kiulimwengu kwa lazima. Mfumo wa pesa utakuwa mmoja na zitaundwa sheria kiasi kwamba taifa lolote halitapata mkopo kama lisipokubaliana na mfumo huo. Fedha itakayotumika ni fedha ya kidigitali ambayo sio pesa ya mkononi. Na mataifa yanayoendelea, yaani mataifa yale madogo madogo, yatafanya urafiki ili kupata mikopo katika kuendeleza miradi yao. Na ukweli ni kwamba mikopo hiyo itawatia utumwani ambapo hawataweza kujitoa. Mipaka itafunguliwa na masharti ya kuvuka nchi Yatapunguzwa ama kuondolewa kabisa, na hili litayafanya yale mataifa 10 ya Ulaya, zile pembe 10 za mnyama, kuingia katika nchi hizi ndogo ndogo zinazoendelea na kufanya chochote wanachokitaka. Majeshi yote ya nchi zote yataombwa kushiriki katika kushughulika na wale wanaopingana na New World Order kidini na kiserikali. Na huu ndio mpango wa dunia mpya, New World Order. Serikali moja, dini moja, pesa moja. Sijui kama unaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, unaposikia kwamba masoko yanajengwa mipakani nchi na nchi, ni harakati za kutuingiza katika New World Order, ambapo mambo yote yanamuinua shetani, na mwisho kinachotafutwa hamna kununua wala kuuza. Wewe kama hujampigia ibada shetani, huna chapa yule mnyama. Na tunapoenda kumalizia, nikwambie hivi, ili shetani afanikishe malengo yake yote haya, kote tulikotoka, sikiliza wasikilizaji wangu jioni ya leo, kote tulikotoka, malengo ya shetani ni nini? Shetani alipoanguka kutoka mbinguni, kwenye kitabu cha Ezekieli, neno la Bwana linatuambia Ezekieli 14 aya ya 12. Ezekieli 14:12, nateremka mafungu ya mwisho ya kufunga hotuba, ambapo tunapata mantiki ya mwisho kabisa. Usikose maneno haya. Shetani alipotupa
Naam, kitabu cha Ezekieli 14 na ile ya 12
12 hadi 14, twende msomaji.
anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa.
Ndiyo. Aha. Isaya 14. Amini, Isaya 14 aya ya 12.
Kitabu cha Isaya 14 na ile aya ya 12, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ndiyo. Shetani alipoanguka kutoka mbinguni alikuwa na ajenda gani? Sikiliza.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Tulisoma ikiwa Mungu hakuacha malaika walioasi na shetani aliwatupa, akahukumu Sodoma na Gomora, akahukumu watu wa gharika. Ehe, twende.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Alipoanguka shetani aliwaza akasema moyoni mwake,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni.
nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Shetani alitaka ainue kiti chake cha enzi kuliko katika mbingu. Ehe.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ehe. Ehe.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ehe. Lengo la shetani ni ibada. Alitaka kwamba umenitupa chini, mimi nitatawala, nitatawala na kumiliki vyote na kuvibadilisha, kuanzia wanyama, mimea, ndege, mwanadamu, vitanitii mimi, na siku yako ya ibada nitabadilisha. Sikiliza, alipotua duniani alifaulu kumwangusha Adamu kupitia mnyama anaitwa nyoka. Lakini sasa kwenye pambano la mwisho Biblia inatuambia anatumia mnyama wa mwingine wa Ufunuo 13, ambaye huyo mnyama, soma hilo fungu tukimaliza niwaambie ni mnyama gani, tuweke fungu la mwisho tufunge hapa. Sikiliza vizuri, alitumia nyoka kumdanganya Adamu na Hawa. Hapa mwishoni anatumia mnyama wa Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi ya 4.
Naam, kitabu cha Ufunuo 13 aya ya kwanza mpaka ya 4 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Ndiyo. Ehe. Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi ya 4. Kisha nikaona mnyama mmoja akitoka katika bahari. Ehe.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake.
Ehe. Ndiyo, katika chati yetu iko hapa, unaweza ukaitazama huyo mnyama ambaye anaelezwa. Twende.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Ndiyo. Anafanana na chui, miguu yake kama miguu ya dubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Yule joka shetani ambaye alisema nitakiinua kiti changu juu, nitafanana na Mungu, nitaabudiwa. Yule joka akampa huyo mnyama kiti chake na uwezo wake. Ehe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Aya ya 4 tayari.
Bado wakamsujudu yule joka,
Maliza aya ya 4. Wakamsujudu yule joka, yani shetani, kwa sababu
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
alimpa yule mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema,
Wakimsujudu yule mnyama wa Ufunuo 13 wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Amina.
Sikiliza, shetani anapoenda kumaliza pambano hili la mwisho, mwanzoni alipoingia bustanini alitumia nyoka, anaenda kumaliza kupitia mnyama anayefanana na chui, miguu ya dubu, kinywa cha simba, ana vichwa 7 na pembe 10. Huyo mnyama ni nani? Ili tumuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia Kiswahili cha kisasa Imprimato hii hapa. Nahitaji niisome. Inasema Ufunuo 13, kisha nikaona mnyama mmoja akitoka katika bahari, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na kila pembe ilikuwa na taji. Jina la kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo. Mnyama huyo niliyemuona alikuwa kama chui, miguu yake ilikuwa kama ya dubu na kinywa chake kama cha simba. Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake, kiti chake cha enzi na uwezo mkuu. Na kichwa kimojawapo cha huyo mnyama kilionekana kama kwamba kilikwisha kujeruhiwa vibaya sana, lakini jeraha hilo lilikuwa limepona. Dunia nzima ikashangazwa na huyo mnyama na kumfuata. Watu wote wakaliabudu lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake. Wakamwabudu pia huyo mnyama wakisema, ni nani kama huyu mnyama? Ni nani awezaye kupigana naye? Sasa Biblia hii naipenda, inatueleza mnyama huyo ni nani. Sikiliza fafanuzi. Mnyama huyo wa Ufunuo 13 aya ya kwanza, ambaye alipewa nguvu na lile joka shetani, mnyama huyo ni utawala wa Waroma. Fafanuzi ya pili inasema mnyama huyo hupata nguvu zake kutoka kwa shetani. Shetani anamaliza mchezo wake wa kukamilisha mambo yote kupitia mamlaka, utawala wa Waroma, kwa mujibu wa Biblia fafanuzi ya Kiswahili cha kisasa. Mnyama huwakilisha utawala, mamlaka. Kwa hiyo dunia hii, ndiyo maana haya malengo yametokana na waraka wa Papa Francis kwenda kwa wakuu wa nchi, anawaagiza wayafanyie kazi, kwa sababu Biblia inasema shetani atamaliza kazi kupitia mamlaka hii, ndiyo itauchanganya ulimwengu, utadanganya na kuharibu ibada na kila kitu. Sikiliza, leo makanisa yote yameunganishwa, wanatengeneza muungano wa makanisa, na tayari Papa Francis ametangazwa kuwa mkuu wa wachungaji wa makanisa yote duniani. Yeye ndiye kiongozi mkuu wa dini zote duniani, ndiye kiongozi mkuu. Na ili ujue kwamba hii fungu la Isaya inakamilika, makao makuu ya muungano wa makanisa, muungano wa dini zote duniani, makao makuu ambapo kiongozi huu atakuwa anaenda kutekeleza majukumu yake yamepelekwa kaskazini. Wapi? Abu Dhabi. Fungu lilisema atakiinua kiti chake cha enzi juu katika pande za kaskazini, naye atafanana na yeye aliye juu. Ila hayo atayafanya kupitia yule mnyama atakayempa uwezo wake, ambaye ni kiongozi huyu. Na leo makao yako kaskazini, Abu Dhabi. Mwenye masikio, jamani, mwenye masikio,
Nasikie.
huko ndiko makao makuu yamepelekwa tayari. Lengo la shetani kuweka nguvu zake na mamlaka juu ya huyu tayari, ndio maana ajenda zote anasukuma. Taifa likipinga linaambiwa NATO, umoja wa kujihami wa Ulaya. Taifa lolote likikataa lima vikwazo. Tunakopelekwa ni nini? Ni kumaliza. Maana viumbe vyote, uumbaji wa Mungu umeshachakachuliwa mpaka mwanadamu. Kilichobaki sasa ni ibada ya siku ya saba. Inatangazwa ibada ya siku ya kwanza ya juma kwamba ndiyo sabato ya Mungu. Mwenye masikio. Na leo mwaka huu 2024 katika taifa la Marekani pia wana uchaguzi. Na miongoni mwa mambo na ajenda zinazopikwa ni kwamba atakayeingia madarakani ndani ya siku 180 akipokea kiti cha urais Marekani, Atakayepita lazima aliongoze taifa kwenye ibada ya Sabato ya Jumapili. Tumieni simu zenu kwenda mtandaoni mpate mambo yalivyo. Mbona yamezagaa? Kama si hivyo, kwetu Tanzania tamko maalum limetoka kwamba sasa mwaka 2024 ni mwaka wa mabadiliko ya uchumi. Mfumo wa fedha hizi tunazotembea nazo mikononi unaenda kuachwa, tunaenda kwenye pesa ya digitali, pesa mtandaoni. Kinachotafutwa ni kuwadhibiti watu, hamna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya yule mnyama. Jioni ya leo Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Ufunuo 18, nakupa wito napojiandaa kusimama. Baada ya fungu hili tunaenda kuomba. Msomaji anapolisoma Ufunuo 18
Naam, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 na ile aya 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
aya ya 4, ndiyo. Sikiliza sauti nyingine inatoka mbinguni
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
inasema, tokeni kwake enyi watu wangu.
msishiriki dhambi zake,
Marafiki zangu, baba yangu, mama yangu, haya umeyasikiliza. Mungu anaita, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
wala msipokee mapigo yake.
Wala msipokee mapigo yake. Maana amesema kama Sodoma na Gomora walipitia hayo akawapindua wakawa majivu, kizazi cha gharika aliwagharikisha. Leo dunia imefikia hapo, imekanyaga kwenye hizo nyayo. Tokeni kwake, kuna mapigo yanakuja, dunia hii inaenda kuangamizwa. Baba yangu, mama yangu, tokeni kwake. Jioni ya leo simama, mwambie Mungu, Mungu, mimi niko tayari kuja kwako, unipokee. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, wala usiongee na mimi. Mimi pia naongea na Mungu nikiwa faragha. Huwa namwambia Mungu, natamani endelea kuniongoza katika mapito yako. Ninajua ulimwengu muda sio mrefu naenda kutoweka. Na hapa ninasema na yeyote, na watoto mlioko hapa leo, watoto mlioko hapa mnaenda kufundishwa hadi masomo ya ushoga shuleni, mnaenda kufundishwa hakuna Mungu shuleni. Nataka niwaambie jioni ya leo, mwambie Mungu, hata kama ulimwengu utasema wewe haupo, mimi jioni ya leo nasema wewe Mungu upo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mama, mthibitishie Mungu kwamba Mungu wewe upo na mimi jioni ya leo nimekuchagua. Wewe baba, mwambie Mungu nimekuchagua. Na ili uthibitishe, ndugu zanguni, nikupe wito, tembea uje hapa. Na wapo wale marafiki zetu wa jana walijitoa pia, na tukawaahidi leo tutawapatieni vitabu. Naomba watembee waje, watembee waje. Tembeeni mje kama mpo, tembeeni mje. Na kama jana hukuwepo ila leo umefaulu kuwepo, umesikia maneno haya, wito wa Mungu unasema tokeni kwake enyi watu wangu. Wako wapi watakaowapokea watakatifu wa Bwana wanaokuja? Wawape mkono, wasogeze hapa mbele. Wako wapi watu? Wasogezeni mbele. Tokeni kwake enyi watu wangu. Mwanaambia tokeni. Unapotoka unaongozwa kwenda wapi? Ufunuo 12 na ile aya Ufunuo 14:12 inasema unapoitwa kutoka huko anakuelekeza mahali sahihi pakuwa. Karibuni, wasogezeni. Tembea mje. Tembea mje na yule ambaye atawapatia vitabu ya kwamba ni mzee wa kanisa, ni mkuu wa huduma, kiongozi yoyote wa kanisa, wale ambao na yule mwenye majina ya wale watu waliojitoa, basi wasogezeni, wasogee mbele hapa. Sogeeni mbele. Bwana awabariki sana. Tembea mje. Tembeeni mje, tembeeni mje, msogee hapa tukomboe wakati. Asante sana mama, Mungu akubariki sana sana. Marafiki zangu, akina mama, watoto, Bwana awabariki sana. Niwaambieni, hii dunia ninyi wenyewe mnaiona inavyokwenda, na haya ninayowaambia ni hakika, muda sio mrefu anakuja Yesu. Watakuwa heri waliofanya uamuzi kama ninyi. Na natamani ya kwamba wako watu wanatusikia wakiwa nyumbani. Fanya maamuzi, na unaweza ukatufuatilia kwa namba za simu pia ambazo nahitaji nizitaje kama unatufuatilia ukiwa nyumbani. Unaweza ukanitumia SMS, ukanipigia simu kwa swali, maoni na ushauri, tutawasaidia kwa neno la Bwana. Namba ambayo nawapatia na 07 0746 51 23 56. Napenda niirudie 07 46 51 23 56. Au unaweza ukatupata kwa namba hii ya 07 52 92 55 92. Niirudie 07 52 92 55 92. Tuwasiliane kwa msaada zaidi ili tuendelee kupashana makubwa juu ya neno la Mungu, juu ya siri hizi za kipindi hiki cha mwisho. Na wale ambao mnaendelea kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube, hivi ndivyo watu wanafanya maamuzi katika kituo chetu cha hapa Nyakanazi, na kule uliko unapotufuatilia fanya maamuzi. Ufunuo 14 aya ya 12. Msomaji,
Naam, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14:12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
14:12. Ndio. Ndio. Mungu anaposema tokeni kwake enyi watu wangu, anawaita mje. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wanaposhika amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Na jana tulisema dunia inalaaniwa inaenda kuanguka kwa sababu wamezikataa amri za Mungu. Na kwenye amri za Mungu, amri kubwa ni ile ya 4 inayotangaza kwamba maana kwa siku 6 Mungu aliumba mbingu na nchi, siku ya 7 ni sabato ya kupumzika. Wamekataa. Tunawapa wito, barikiwa kwa kuchagua hivyo. Karibuni katika ibada kesho kutwa sabato katika kanisa la Mungu. Unaweza ukalitafuta kanisa la Mungu mahali popote ulipo, utaungana na watakatifu wa Bwana wanaomwabudu Bwana sabato hadi sabato. Na mara baada ya maisha haya, ninapohitaji kuomba, ninawapa aya ya mwisho kwamba unapoanza kuitunza sabato sasa, haijalishi Yesu atakukuta una muda gani unaitunza sabato. Isaya 66 fungu la mwisho, kisha tunaomba. Isaya 66 aya ya 22.
Naam, kitabu cha Isaya 66 na ile aya ya 22 anasema,
Ndiyo, Isaya 66 aya ya 22 inasemaje?
kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Sikiliza, Bwana anatoa ahadi hii na ni ya hakika kwamba kama vile mbingu mpya na nchi mpya
nitakazofanya
anazofanya
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
zitakavyokaa mbele za Mwenyezi Mungu, asema yeye Bwana.
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sikiliza, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa mbele zake. Msomaji,
Na itakuwa mwezi mpya
na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote waliokombolewa
hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
watakuwa wakimwabudu Bwana sabato hadi sabato. Tunapokualika kuanza kufanya ibada ya sabato, sio ya hapa tu. Anapokuja anaowachukua mbinguni, mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, ndivyo wewe na uzao wako. Sikiliza hii sentensi, unapoenda nyumbani, waambie watoto wako kwamba tuanze kuitunza sabato ili baada ya maisha ya hapa, neno la Bwana katika Isaya 66:22 amesema kule mbinguni tutaitunza sabato, sabato hadi sabato na uzao wetu. Mwambie mume wako, nenda umwambie, haijalishi atasikia au hatasikia, fanya sehemu yako. Wewe baba, mwambie mke wako, wahubiri watoto wako, ndivyo jina lenu na uzao wenu utakavyokaa sabato hadi sabato. Tendo litakalokuwa linabaki ni kuabudu mbinguni. Ndiyo maana ili uende ukaabudu mbinguni, kubali sasa kuanza kuabudu sabato. Mzee wa kanisa, kiongozi, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba mwema, mtakatifu, mfalme wa amani, tunakushukuru jioni ya leo imekupendeza tukusanyike katika viwanja hivi. Tunasema asante, jina lako litukuzwe.
Amen.
Endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kusikia neno lako. Tunaomba Mungu wetu likatuumbe upya ili kila mmoja aweze kukubalika mbele zako. Watoto wako wameamua kukuchagua wewe jioni ya leo. Tunaomba ukalete amani katika familia zao wanapokuwa wakiendelea kusikia neno lako, wakapate kuwa na hamu ya kulisikia na kulifuata, ili unapokuja mara ya pili wao pia na familia zao wakapate kuokolewa. Bwana, jioni ya leo tunawakabidhi mikononi mwako wao na watoto wao na waume zao.
Amina.
Tunaomba Mungu wetu wanapokuwa wakiendelea kusikia sauti hii wakajue ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye siku ya mwisho itakapokuwa imefika utaleta amani kwa watoto wako wote waliokusanyika mahali hapa. Tunaomba Mungu wetu ukaendelee kuwajalia neema yako ikawa na kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu tunapoondoka mahali hapa, Roho wako Mtakatifu asitupungukie katika maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nasi, amani yako ikatawale, kwani tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Amen.